Kwanza hongera na mazoezi.
Asante sana.
Mazoezi yameendaje?
Mazoezi yameenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Imekuwa kama nyepesi sana wewe kuingia kwenye kikosi cha Simba Sports.
Kwa mtazamo wa watu ni nyepesi, ila kwa mtazamo wangu mimi ni ngumu, kwa sababu wachezaji ambao wanakaa nje kusubiri labda mimi kuanza ni wachezaji wazuri ambao mimi pia najifunza kupitia wao. Kwa hiyo sio kitu rahisi.
Sio kitu rahisi.
Yeah.
Lakini ugumu ni upi na au rahisi au huo ugumu ambao umeupata?
Ugumu upo kwa sababu wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, wana uwezo mkubwa, kwa sababu kama unafikia kipindi unamwiga wewe mtu ambaye anaweka benchi, unajua naye ana uwezo mkubwa, ni kitendo cha wakati na Mwenyezi Mungu kujalia nani aanze au na mipango ya mwalimu baba nani aanze katika hii mechi au nani atulie nje yani. Lakini hamna mchezaji ambaye kusema baba nina uwezo mkubwa wa mimi kuanza kusema baba yeye hakika kae nje, hapana. Na wachezaji ni wazuri, wanapambana. Sometimes hata mazoezi yao nakuja kuambia mwalimu mwenzako ambaye kaa nje kafanya mazoezi zaidi yako. Yeah.
Safari ya kwako ni ndefu sana mpaka kurudi Simba Sports Tanzania kutokea Afrika Kusini Super Sport. Lakini wakati uko Mbeya City umecheza na Kibu Dennis. Ni mtu wa aina gani?
Kibu ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu wa utani, yani ni mtu ambaye sio wa kujisikia, yani ni mtu wa kukaa na watu kushauri. Yani ni mkubwa wetu, kwani yani haonyeshi kwamba yeye ni mkubwa kwetu. Unaweza kukaa naye ukasema huyu nipo naye sawa kimiaka jinsi mnavyoongea. Yeah.
Unajua kama Kibu anakukubali?
Na mimi namkubali. Mimi najua.
Eh?
Na mimi namkubali na yeye anajua.
Kwa nini mnajuana?
Tunajua kwa sababu kwa yeye mwenyewe kwenye kumkaba anajua, na mwenyewe kwenye kumkaba anajua. Yaani anajua jinsi tunavyopenda kashikashi.
Unapata ugumu gani kumkaba Kibu?
Ugumu upo. Sababu Kibu sio mtu wa kukata tamaa. Yeah. Kuna mimi sio mtu wa kukata tamaa. Yeah.
Maana tumemuuliza mmoja kati ya mabeki ambao yeye anaona ni wagumu Tanzania. Amekutaja wewe.
Yeah, kwa sababu mazoezi tunaonekana tunafanya mazoezi tu pamoja na mwalimu, asilimia nyingi anakuwa anatoka timu tofauti. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana kwenye battle. Tangu sio hapa, tangu Mbeya. Yeah. Alafu pia kama mchezaji hivi labda sometimes Mungu anapojishikia anapofanya vizuri labda kwa yeye mwenyewe anakuwa anaona labda ndio anakuwa anasema hivyo. Yeah.
Kwa maana yake ni kwenye kikosi cha Simba je, mmejitengenezea engo yenu kwamba sisi either mimi nipite au wewe usipite.
Yeah, yani lazima uishi hivyo sababu lazima muishi kwa malengo, sababu vile nao unavyokuwa unaweka vile ndio chachu ya wewe ku improve zaidi na kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiwa unaita sometimes urafiki, sababu mwenyewe Kibu ananiambia mjomba usilete urafiki, wewe ni kabe kweli, kwamba mimi namsaidia yeye na yeye ananisaidia mimi. Yeah.
Lakini ugumu sasa kumkaba Kibu Dennis ni nini?
Ana kasi, ana akili, mchezaji hatari ambaye akishakupita anaweza akafunga muda wote. Huo ndio ugumu uliokuwepo. Sababu mimi beki nakaba ili goli lisiingie. Lakini Kibu akishakupita anaweza akafunga muda wote.
Hiyo imetokea kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Kama mlinzi wakati unacheza ndani ya mchezo Kibu akatembea na mpira, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri kwa sababu kwanza namjua, nikajua pale mjomba anaenda. Yaani kwa upande wangu sikushtushwa.
Ulijua?
Yaani nilijua anaenda pale. Yaani sikushtushwa na ile dribble yake pale kwenda kutoa assist. Yeah, kwa sababu anafanya sana hata mazoezi.
Anapita sana kwenye Sawa, lakini hiyo ni mechi ambayo nyewe mlicheza, mwisho wa siku mkapata matokeo, lakini dakika za jioni sana mkaruhusu bao.
Sana.
Ni bao ambalo alionekana anapambana ni kapteni peke yake, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Nyote hamkuwepo katika ile eneo. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Pale shida ilikuwa kwamba mpira umesogea. Siku zote tunakuwa na falsafa zetu kwamba mpira unaposogea na sisi tunakuwa tunasogea. Kama mpira umesogea tu wanne tunasogea nne. Kwa hiyo kwa upande wetu tulikuwa tumepush timu kutokana na yule mchezaji ambaye Zidane ambaye aliweza kufuata ile goli la pili ya kurudisha Azam alikuwa pembeni, ila ingekuwa kati nahisi kwamba tungeonana na tungeambiana. Kitendo cha mawasiliano tu. Yeah.
Kwa maana
Licha ya kwamba hamkuwa na matokeo mazuri, sare mkadondosha alama 2, lakini ulifunga goli. Ni goli lako la kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. We ni mlinzi, ilikuwa ni moment ya aina gani kwa upande wako kufunga goli kwa wakati huu?
Moment ilikuwa nzuri kwa sababu pia nimefunga timu kubwa na timu ambayo imenilea. Azam nilipita pale, nimeelewa pale. Kwa upande wangu moment ilikuwa nzuri, lakini kwa ligi ya Tanzania sio bao langu la kwanza. Yeah.
Ulipofunga ulishangilia, wengine huwa washangilie ukifunga timu iliyokukuza kukulea.
Nimeifungia Simba, alafu nimeifunga timu ambayo nimekulia. Kwa hiyo ishindikana kidogo.
Ilishindikana.
Moment ilikuwa kubwa.
Turejee kwenye mpira sasa. Blaza Kamza. Ubora wako kwenye kutulia, kuanzisha mashambulizi, unaonekana hata ukipelekwa juu unauma vizuri. Umewahi kucheza kiungo?
Nishawahi kucheza kiungo timu mbalimbali, nimecheza Mbeya City. Hata nilipotoka kule South Africa nilikuwa nicheza namba 6, namba 2, namba 3. Kwa mwalimu anaponiandaa wiki hii ndo nitaenda kucheza namba hiyo hiyo.
Kwa tutegemee siku moja Fadlu anakuambia bana Babu kapige juu.
Atapokosa mtu mimi nipo.
Tu niandae mapema.
Viungo wa Simba wakoje bwana?
Viungo hapo vizuri, challenge zipo kibao, wachezaji wazuri, Kagoma experience, Mzamiru experience, Ngoma, wachezaji experience kina Awesu. Kwa hiyo kuna battle kubwa.
Sawa. Draw imepangwa ya CAF Confederation Cup. Imepangwa na Al Masry, timu ambayo ni kongwe, 1920 ndio imezaliwa. Simba Sports mwaka 1936. Lakini kwenye mafanikio kimataifa Simba Sports kwa siku za hivi karibuni imekuwa bora sana. Inawa stress?
Tu stress kwa sababu sisi kama wanajeshi, sisi kumwambia mwanajeshi kwamba kuna vita akawa yupo tayari. Sisi tupo tayari, timu yoyote tutakayopangiwa tutaenda kupambana ili kuweza kupata matokeo ili kuendelea mbele zaidi. Sababu lengo letu ni kupata kikombe.
Wakati draw inapangwa mlikuwa wapi na mlijisikiaje?
Wakati draw inapangwa tulikuwa off, kila mtu alikuwa kwake na hisi. Kwa hiyo draw ile ilitumwa kwenye group letu la timu kwamba tunacheza na timu fulani, tuwe mindset zetu zione hivyo.
Wewe hukufuatilia kabisa?
Mimi niliona kwenye group. Mimi sikufuatilia.
Na hukujua kama draw
Mimi sikujua.
Kwa kutoka na Mungu.
Ndio na Mungu tukarudi tukawa off. Sometimes unapokuwa off, sometimes unapa nafasi familia. Unaachana mambo ya simu, mitandao. Kwa hiyo nao pia ndio watu ambao wanakusupport ili kuweza kufanya vizuri.
Sawa, ligi ni ina ugumu sana Abdul. Yaani ukijaribu kutazama marathon ya ligi hasa timu hizi mbili Simba na Yanga ndio watu ambao watu wanawatazama sana kwenye kuchukua ubingwa. Nyie mnataka kuchukua ubingwa, Yanga anataka kuutetea. Kuna ugumu sana kwenye hili. Nyie kama walinzi kwenye timu ya Simba Sports huwa mnazungumza nini hasa pale ambapo mnapewa jukumu la kumlinda Pinpin Camara?
Jukumu analopewa na mwalimu ni clean sheet. Mwalimu wetu hana maongezi mengi zaidi ya kusema bwana beki fanya kazi yako ya clean sheet, tusifungwe, tusiruhusu goli. Ndio mwalimu wetu huwa anaongea hivyo. Bwana hatuambiagi mambo mengi kutuchanganya. Yeye anatuambia bwana clean sheet ni muhimu. Basi, babu usipofungwa inamaanisha wao wataongea na mastrika yake wafunge.
Kumbe katika malengo ya klabu clean sheet ni muhimu.
Clean sheet ni muhimu. Na kama sisi mabeki, yeye ni muhimu, kwa mwalimu ni muhimu sana.
Na zimeanzia
Ila sisi kwa mabeki ni lazima, sababu pia anatuongezea CV kwamba ligi inaisha na clean sheet fulani.
15 mpaka sasa nazo.
Na zitazidi kuendelea inshallah.
Lakini ukifuata draw tatu ambazo wamezipata Simba dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Azam FC, kuna makosa yanafanyika kwenye nafasi ya ulinzi. Dhidi ya Coast tulishuhudia kuona hilo, lakini dhidi ya Fountain Gate pia tukashuhudia hilo kwa makosa ya wachezaji, lakini pia hata kwa Azam FC tumeona pia hili. Mwalimu huwa anazungumza nini hasa mnapokuwa mmeconcede bao?
Mwalimu ni mtu wa kusema tatizo ni la timu, sio la mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mwalimu wetu huwa haongeleagi sana mambo ya makosa. Ni mtu ambaye anatuunganisha kwa pamoja, jambo likitokea kama la kufungwa au la kuruhusu goli, huwa ni mtu ambaye anaongoza kutuweka kwa pamoja na kuacha kufikiria ile jambo lililopita.
Bado ni mkali?
Hapana, sio mkali.
Ni kocha wa aina gani?
Ni kocha ambaye yupo direct, anakuambia ukweli kwamba kitu fulani hajakipenda, kitu fulani anakipenda, fanya hivi, fanya hivi. Ni mtu ambaye anyooka.
Kama FADLU sio mkali, nini kimefanya viwango vya wachezaji kuimprove kiasi hicho?
Sometimes mchezaji hahitajiki ukali ili kufanya vizuri. Anahitaji mtu mwenye moyo na kumshauri vizuri na kuongea naye kama mzazi, ndio anaweza akafanya vizuri, sababu mpira ni akili. Na kwa akili yako unapokuwa unashauriwa na mtu vizuri, sababu sometimes kuna wengine hawapendi kupewa makauli mbaya au kufokewa. Kwa mwalimu wetu ni mtu ambaye wa kuongea vizuri na wachezaji wake, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, ni mtu ambaye anatuweka iko.
Striker gani kutana na Abdul Razak Hamza lazima ujiumize sana kichwa kwamba huyu ni striker aina gani na nitakiwa nifanye nini? Ni striker gani hapa Tanzania?
Mastriker ni wengi. Mimi kama mchezaji, mechi zote nilizocheza mastriker karibu wa timu zote, mimi naona ni wakali. Wapo kina Adamu Adamu, wapo kina Elian Lusajo, wapo kina Mashaka hapo. Yeah, mastriker ni wengi wakali.
Hamza, baada ya sare ya mchezo wenu wa juzi wa dabi ya Mzizima dhidi ya Azam, sasa hivi tunazungumza na wewe baada ya hiyo sare, ligi inavyokwenda, mashabiki wanataka kusikia kutoka kwako, una nini cha kuambia?
Mimi naambia wasikate tamaa, bado tunapambana kwa ajili ya timu yetu ili kuweza kupata matokeo na kuwania ubingwa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia heri. Kwa hiyo tunaomba wasikate tamaa, wazidi kutusupport, sababu support yao inakuwa inatujenga na inatusaidia sana sisi ili kuendelea mbele na kupata matokeo mazuri zaidi.